Anatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV, ni wakati mwingine wa kipindi chetu cha Polisi Wetu ambacho hukuijia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 11 za jioni, na unakuwa nami mtangazaji wako Nuru Mangi. Bado leo tupo hapa studioni kwetu na wageni wetu ambao wamekuja kwa mara ya pili kututembelea kwa ajili ya kupata elimu juu ya swala la usalama wetu kwanza. Mwanzo walikuja wakawa wametuambia historia ya usalama wetu kwanza, lakini malengo ni yapi ya usalama wetu kwanza. Bado tunaendelea kujifunza kiundani zaidi somo la usalama wetu kwanza. Karibuni kwa mara nyingine tena.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibuni sana sana sana.
Sana.
Mara ya kwanza tulipata historia ya somo la usalama wetu kwanza, lakini sasa leo tunahitaji tujue mtu anaposikia neno usalama wetu kwanza, kichwani mwake ajenge nini au lina maana gani?
Somo la usalama wetu kwanza, unaposikia nini maana usalama wetu kwanza, unafahamu kwanza usalama wetu kwanza ni somo ambalo anasomesha mwalimu polisi mashuleni, tena ya primary, lenye lengo kwanza kuchukia, kumfanya mwanafunzi achukie uhalifu, lakini vile vile kuwa mzalendo wa nchi yake. Ndio usalama wetu kwanza, hilo la mwanzo. Lakini vile vile usalama wetu kwanza, tufahamu kwamba vile vile ni somo ambalo linalomjenga mwanafunzi au mtoto basi bana vile vile kuwa kuipenda nchi yake kwa hali zote, ona katika awe shuleni au jamii kwa jumla.
Katika kipindi kilichopita tulitajiwa baadhi ya masomo ambayo mmekuwa mkiyatoa ndani ya somo hili la usalama wetu kwanza. Kulikuwa kuna utii, tahadhari, je, unamhitaji polisi na masomo mengine. Tukiingia kwenye hili somo la utii tulizungumzie. Kwanza, mtu anaposikia utii au mwanafunzi anaposikia utii, neno utii lina maana gani?
Kwanza tunamfahamisha nini maana ya utii. Utii ni kukubali au kutekeleza. Kwanza kukubali au kutekeleza, kuna vitu viwili hapo, amri au sheria kwa hiari, yani pasipo kulazimishwa. Tufahamu kuna vitu viwili hapo, kukubali au kutekeleza, amri au sheria, tena kwa hiari pasipo kulazimishwa.
Au kulazimishwa.
Ehe. Kwa hivyo tunapomfundisha tuseme, wewe unapotoka nyumbani, ona, tunamfundisha kuanzia kuamka, shughuli za nyumbani mpaka anapoenda shuleni mpaka anaporudi nyumbani tena tunamfundisha. Ona. Kwa hivyo bwana, vipi wewe unapoamka, kitu gani wewe unatakiwa basi bwana, vipi utii, ona, kazi za nyumbani uzifanye. Ona, kama nilivyosema kipindi kilichopita, basi kazi za nyumbani zote zote zinafanywa kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kama huyu afagie, huyu aoshe vyombo.
Ndio.
Ona? Basi pale vipi pale unafanya pale unatii sheria. Nini? Pale unatii amri pale. Amri ya mzazi. Ona, kuna mzazi au mlezi. Kwa vitu viwili. Mzazi au mlezi, watu wawili hao. Ona? Lakini vile vile ukaja mashuleni. Mashuleni vipi pale pana sheria na amri. Sheria kama tulivyozungumza kipindi kilichopita kwamba amri unatakiwa bwana, vipi wewe unapoenda shuleni, basi bwana vipi unapoingia darasani unatakiwa bwana kwanza umsikilize mwalimu, halafu uandike. Kuna wanafunzi wengi hawaandiki masomo yao. Unaona? Lakini vile vile bwana vipi kwanza hawaandiki, lakini kwanza lengine basi kuhusu nidhamu. Ndani ya usalama wetu kwanza kuna somo la polisi wetu tunasomesha nidhamu, lakini hata utii kuna somo la nidhamu. Nidhamu kuanzia ni mavazi yako, lakini hali yote kwa jumla katika mashuleni pale unatakiwa bwana vipi wewe usimtolee nini, usimtolee ujeuri nani mwalimu, ona. Lakini nyumbani usimtolee ujeuri nani, mzazi. Lakini vile vile kwa Ukiwa darasani unatakiwa bwana vipi wewe uandike, unatakiwa bwana vipi wewe ufagie darasa. Lakini kwa mwanamke basi ushuke miosho kuanzia 3 mpaka 5. Lakini mwanamume basi unatakiwa ukabie na uvae raba, na huku nywele basi ziwe basi kumchicha au parakanisa.
Unadhani ni kwa nini mwanafunzi anapaswa kufundishwa somo hili la utii?
Kama tulivyozungumza kipindi kilichopita kuhusu malengo. Ona malengo kwanza kumweka mtoto basi bwana vipi kuwa na tabia nzuri, ona akiwa nyumbani, mashuleni, hata kwa jumla, ni jamii kwa jumla, au bwana vipi, au kujenga kizazi kilichokuwa kizuri kwa katika jamii yetu. Hilo ndio lengo la usalama wetu kwanza, kujenga kizazi kilichokuwa walikuwa kizuri katika jamii yetu.
Na watu wa aina gani ambao wanafaa labda kutiiwa? Nikirudi kwa Koplo Hassan hapo, swali hili linakulenga wewe. Ni watu wa aina gani ambao mtoto anatakiwa awatii?
Suala la utii, tunapozungumzia utii maana yake tumejikita katika utiifu. Sawa, utii inatokana na utiifu.
Utiifu.
Hili ni jambo ambalo linampasa kila binadamu kwanza, sio mtoto tu, kila binadamu awe mtiifu.
Ndio.
Sawa, mkubwa awe mtiifu kwa mdogo na mdogo awe mtiifu kwa mkubwa. Lakini mara nyingi kwa vile ni mkubwa, inafahamika kwamba anajielewa. Anapovunja sheria anajua hapa navunja kwa makusudi. Kwa maana hawa wakubwa walianzia kwenye utoto. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeenda kule kule kwenye watoto, ili wakifikia kwenye ukubwa tayari ile elimu wawe wanayo. Sawa? Kwa maana hiyo nani atiiwe? Sawa? Kila mmoja anapaswa kutiiwa. Sawa? Lakini je, ninamtii kwa kipi anachonambia? Pale ndo tunatenganisha huyu atiiwe, huyu asitiiwe. Sawa? Inategemea kile anachokuja kunipa amri ama kunipa maelekezo. Baada ya kuniambia ndo nitajua kwa hichi hapana, sipaswi kumtii. Na hii hata iwe baba mzazi, iwe mama mzazi, iwe kaka wa damu, sawa, akakupa amri au maelekezo ambayo hayaendani na tamaduni, hayaendani na desturi, hautakiwi kumtii. Kwa mfano, mtoto inawezekana baba yake ni mvutaji wa sigara, anamwita Abduli, njoo shika 200 kanunulie sigara. Mtoto asihofie kwamba nikikataa baba atanipiga. Na kweli inatokezea mtoto anakataa, wanaojielewa ambao washapata hii elimu, kinachotokezea ni bakora. Kwa nini nakutuma na unakataa? Sawa? Pale mtoto yule akajatupa taarifa, sisi tunamfika mzee na tunampa elimu. Kwa maana hiyo hapa nani atiiwe? Kila mmoja anapaswa kutiiwa, lakini anachokuagiza yeye ndo kitakufafanulia wewe, huyu ni mtii au ni simtii. Sawa? Kwa maana hiyo hata shuleni unakuta mwalimu akakupa maelekezo sio yanaenda tofauti, basi hapana, mwambie mwalimu, nakustahi sana na kuheshimu, nimekusikiliza, lakini siwezi kufanya hilo kwa sababu liko tofauti na maadili ambayo nimefundishwa, nimesomeshwa. Lakini vile vile mkubwa kumtii mdogo, sio kwamba wewe ni mkubwa useme kwamba ah, huyu dogo tu mimi nionyeshe heshima kwake. Hapana, mtoto unavomlea ndivyo anavyokuwa. Kama wewe humuonyeshi heshima, humuonyeshi nidhamu na ule utiifu, basi hata na yeye atakulia makuzi yale yale, na inafikia kipindi yashabobea yale makuzi yake, unakuja taka kumkataza kitu unashindwa. Kwa mfano kama huyu wa kumtuma sigara, na hayo ndo yapo mengi mtaani. Mtoto unamtuma sigara mpaka anaizoea, baba unavuta sigara mbele yake. Siku ambayo unamuona yeye anavuta, manake unaanzaje kumkataza? Mtoto unaweza kumkataza akakwambia, baba wewe mbona unavuta? Kama pana wageni, manake unaathirika, unaaibika.
Kwa maana hiyo suala la nani atiiwe, kila mmoja anapaswa kutiiwa, kupewa heshima yake, lakini kile ambacho kinapelekea ukatae kutiiwa ni kile ambacho yeye anakuambia au anakuagiza. Wakati mwingine mtoto pia tunampa mbinu za kumfahamu muhalifu katika hii kutii, kwa sababu muhalifu wakati mwingine anaweza akatumia jambo jema kumteka mtoto. Anaweza akamtuma kitu ambacho mtoto akajua sasa hichi ni haki yangu kutii, lakini vile vile tutamwambia na mazingira gani. Mtoto anatoka skuli, anapita njiani, anaitwa na mzee, anaambiwa samahani, mtoto mzuri, habari za skuli, anamwanzia mazingira mazuri nzuri. Haya, nichukulie kitu hicho nitilie ndani. Kwa unakuta ni mazingira ambayo ya kumtii kwamba ni kitu hicho hapo nimtilie ndani, lakini je, nini kitatokea ndani pale? Hata kama yule ana nia njema, hauwezi jua lililokuweko moyoni mwake. Mtoto tutamwambia, mwambie nachelewa nyumbani, nimeambiwa nikiondoka skuli moja kwa moja nifukuzie nyumbani. Lengo si kumfunza yule asiwajibike akitumwa, lakini yale mazingira akiingia ndani anaenda kutana na nini hakijui. Kwa maana hiyo, kama lile pale tunamwambia atoe sababu, nafukuzia nyumbani, sawa, na aende zake nyumbani. Mzee mwache aendelee kulani mtoto. Watoto wa siku hizi bwana wabishi, lakini tulichomhofisha yule kitendo cha kuingia ndani, manake mtoto ni mtoto, hana ubavu wa kushindana na mtu mkubwa. Akiingia akifungiwa mlango, watoto ni woga, kaekewa kisu, na hayo anatokezea, anakuwa hana kauli, anafanyiwa udhalilishaji. Kwa maana hiyo tunarudi pale pale, kila mmoja anapaswa kutiiwa, lakini mazingira uangalie na kipi ambacho anakuelekeza umfanyie.
Je, kwa mfano sasa mtoto ambaye ni mtiifu na ana utiifu uliopitiliza, maana kuna watoto watiifu, lakini kuna yule kila unachomwambia anakubali. Utiifu uliopitiliza unaweza ukasababisha madhara yoyote kwa mtoto?
Ni sahihi, hautakiwi uwe mtiifu kupitiliza, kwa sababu mtu kabla ya kufanya tukio anakuwa anasoma mazingira, na akisha kuona wewe ni mtiifu kupitiliza, basi anajua pale pepesi kwa kutekeleza langu. Sawa, sana sana katika masuala ya udhalilishaji. Sawa, kwa maana hiyo utiifu hata tukawasomesha tunawaambia una kikomo chake.
Okay. Nikirudi pale kwa WP ya Imana, ni zipi faida za utii kwa mtoto au kwa mtu yoyote? Maana umesema utii ni kwa kila mtu, lakini nyinyi mmelenga zaidi kwa watoto. Faida za utii.
Faida za utii kwa mtoto, kwanza tunapata kizazi kilichokuwa chema. Kizazi kilichokuwa chema tunapata kivipi? Utamkataza mtoto, nimekwambia ikifika magharibi ndani ushafika. Akilikubali lile, kwa vyovyote zile kesi za usiku kuanzia saa 3 saa 4 zinaepukika. Hilo la kwanza. Mnakwenda viwanjani kutembea sikukuu, sala isha mkuteni hapa. Ule upotevu kwa watoto, kapotea kapotea, wanafanya nini?
Pungu.
Unaondoka. Hata na sisi upande wetu tunapata ile kufanya kazi kwa usanifu. Hilo la kwanza. Alafu vile vile faida za utii, pengine mwalimu kashakupa homework nyumbani ukafanye. Ile homework umetafuta pengine kama dada kaka kakusaidia umefanya. Naamini wewe mwenyewe shuleni utapata mafanikio mema. Utopata mafanikio mabaya. Na vile vile ukiambiwa kuwa na marafiki hawa na mzazi ambao marafiki wenyewe ni wema, ukiwafuata wale marafiki utafanikiwa. Ama kuwa na tabia hilo kwa nzuri, basi faida ya utii utaipata na utafanikiwa, kwa sababu hakuna mzazi ama si wazazi wote wanaotaka mtoto wake apotee. Hicho kitu hakipo, ila tu mtoto mwenyewe na Mungu na rehema zake, lakini hakuna mzazi anaopendelea mtoto apotee.
Nikirudi pia hapa kwa Sergeant Musa.
Naam.
Na mmefanikiwa kwa kiasi gani katika kutoa elimu juu ya swala zima la usalama wetu kwanza, lakini pia katika kipengele hichi cha utii?
Mafanikio yako mengi kama tulivyoeleza sote hapa. Kwanza, mtoto baada ya kumfundisha utii, Basi kuna mambo mengi tunayapata. Tuseme kwamba kwa mfano kama sisi watoto wengi tulipokuwa watoto sisi, basi tulikuwa tunafundishwa ile nyimbo ambayo ya polisi koko au askari koko, cho mkamate ni kwa boko na mzamikate. Lakini sasa hivi baada ya kupita mashuleni, ona kuwafundisha, kuna nyimbo inaitwa Polisi Mwema. Ona, njoo nikwambie na tatizo, njoo nitatulie. Ona, basi sasa hivi yule mtoto bana vipi tunamfundisha bana vipi, tuseme kama mtoto anasoma private, anacheza naye mtaani, ukipita askari pale, yule mtoto ambaye basi vipi tayari tushamfundisha ile kuhusu ile nyimbo ile na kumtii yule nini askari, basi bana vipi anasema ah, usizungumze hivyo, so ona, so askari koko huyo. Sasa hivi huyo askari mwema. Unaona? Kwa hivyo tayari umeshajenga vipi? Tena mtoto anakuuliza kwa nini huyu anaitwa koko? Hapo nyuma darasa la kwanza mtoto anakuuliza hivi. Unabeba vipi? Unamwambia hivi. Zamani wahalifu walikuwa ndo polisi wanamgeuza kama koko. Koko ni kama mbwa. Ushanifahamu? Mbwa ni yule mbwa ambaye basi alikuwa vipi? Alikuwa hana mfugaji eh.
Makazi.
Lakini sababu vipi sasa hivi ona ni askari mwema. Kwa sababu vipi? Kwa sababu anakufundisha mambo mema. Na kwa vile bana vipi sasa kwanza vipi ni kwa kitabu kinaitwa nani, Mwalimu Mwema, basi tunafundisha mambo yote basi yalikuwa mema na kuepusha yale yote yalikuwa maovu. Kwa hivyo tayari basi mtoto anafahamu kwamba vipi tabami shapata faida ona katika kutii hili jambo na kulifanyia kazi.
Lengo lenu la utoaji wa elimu mmelifikia kwa kiasi gani hadi sasa?
Hii sasa basi kwa lengo letu la kutoa elimu mpaka sasa kama 75% tushapata. Kwa sababu mpaka sasa tuna skuli hazipungui 108 katika visiwa viwili vya Zanzibar, na kuna baadhi ya walimu tayari tushawaandaa wakati wote, basi tutafanya nini? Tutawagawia shule, itakuwa kwa mkoa Mjini Magharibi tumemaliza shule zote. Na baadhi ya mkoa Kusini Unguja zitabakia kidogo, na kaskazini na kaskazini Pemba, kusini Pemba. Ona. Kwa hivyo malengo tumeyapata sana tena. Ona, na mafanikio tumeyapata kwa sababu kesi nyingi hapo mwanzo ilikuwa kuwepo, lakini sasa hivi basi kidogo kwa sababu tayari tushampa uelewa mwanafunzi kwa bwana vipi mwanafunzi anatakiwa vipi aelewe nini maana ya usalama wetu kwanza na faida ya usalama wetu kwanza, malengo ya walimu wa usalama wetu kwanza mashuleni kitu gani? Kwa hivyo pamoja na masomo yake yote tutafundisha. Kwa yule ambaye mtoto basi ambaye tukampa elimu akawa yeye iko active, basi pale pale basi tunafanikiwa, lakini wale wengine basi wanakuwa kidogo mtihani.
Tunajua kwamba kuna shule zipo katika mitaa ambayo kuna watoto watukutu au kuna vitendo vingi vinafanyika ambavyo sio salama kwa mazingira ya mtoto.
Ndio.
Je, shule hizo mmezifikia?
Shule zimefikia na hizo shule ilikuwa ndio zinaitwa pilot school. Pilot school ilikuwa ni skuli 10 mwanzo. Ilikuwa mimi na mwenzangu Sergeant Makame. Ona na skuli kama mimi nilipata skuli ya Kilima Hewa ambayo sehemu ilikuwa tata kidogo, skuli ya Makadara kidogo tata, Raha Leo, Kisiwandui pamoja na Muungano. Na yeye alipata skuli ya Mabanda Ng'ombe Chumbuni huko, lakini Shauri Moyo ambaye imeingiliana na Mboriborini. Tumepata na skuli ya Jang'ombe Darajani pamoja na skuli ya Migombani. Lakini sasa hivi kwa skuli hizo korofi, baada ya kupata mafunzo kwa mara ya pili, kufanya mafunzo kwa mara ya pili, tukawaandaa walimu, jumla ya walimu 8. Ona katika mkoa Mjini Magharibi tukapata walimu 5 katika skuli 20, basi tukafanikiwa. Kama kuna sehemu Skuli ya Kinuni yupo mwalimu Koplo Hassan anasomesha pale na pale, ili katika maeneo yale korofi, basi lazima kuna sehemu tatu. Mwalimu polisi lazima ushirikiane na kamati ya skuli, lakini vile vile kuna kamati ya skuli basi akiwemo na nani ni sheha. Kwa hivyo lazima basi kuna kamati ya sheha na yule ofisa wa polisi shehia, unatakiwa basi lazima ushirikiane nao ili basi kuweza basi kuweka ulinzi katika skuli ile, pamoja na yote basi matukio yote basi ambayo yanatokea, na tayari washalifanya shafanikiwa kwa hali ya juu kabisa.
Naam, basi nikirudi kwa Koplo Hassan hapo, ni yapi majukumu yako unapokuwa pale shuleni?
Kwanza kabisa ninapokuwa shule, manake pale nafahamika kwa mwalimu polisi. Sawa, mwalimu polisi. Na hii ina maana kwamba wale wanafunzi waondoe hofu dhidi yetu. Sawa, nikienda pale kama polisi, askari polisi, wengine watakuwa na hofu, mbali ya kwamba tunaenda kwa kuwatoa hofu, lakini ikisomeka kwamba ni mwalimu polisi na wakaniona naingia madarasani, maanake kwanza ile hofu inakuwa haipo. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kuwasomesha somo la usalama wetu kwanza. Lakini mbali ya hilo, skuli pana changamoto nyingi sana, pana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo pale changamoto yoyote itakayemtokezea mwanafunzi, aidha iwe kwa ile siku nipo au sipo, ndani ya wiki nzima ile. Inawezekana mimi nilienda kusomesha Jumatatu, lakini Jumanne pakatokezea changamoto, basi mimi mawasiliano yangu yapo, wakinipigia nafika pale na tunaitatua. Aidha mwanafunzi kafanyiwa udhalilishaji au hata kama pametokezea wizi katika yale mazingira ya shule, basi pia tunakwenda kulikabili hilo. Kwa maana hiyo, mbali ya kwamba niko pale kwa lengo la kusomesha, lakini na vitendo vyote vile ambavyo vya uhalifu ambavyo askari anapaswa kuvisimamia vikitokezea, basi pia na deal navyo tunaweka sawa. Sawa.
Nikirudi kwa WP Aimana, ukaribu mlioutengeneza baina yenu na wanafunzi, kwa mtazamo wako umetengeneza kitu gani kati yenu nyinyi na wanafunzi?
Tumetengeneza kitu vizuri kwa sababu inawezekana mwanafunzi akashindwa kumwambia ukweli mwalimu wake, lakini akishakuona wewe tu basi ni mwepesi sana kujua shida yake iko wapi yule mtoto. Hilo moja. Alafu la pili, kusema kweli washatuzoea, hawatuogopi. Mnakaa kama hivi, mnakula pamoja, mnapiga nao story, wanakutania baadhi ya muda mnataniana na nakusikiliza darasani vizuri tu. Na siku uliokuwa umemisi wanakuuliza, kwa nini mwalimu hujaja? Njoo tufundishe mwalimu, sisi tuko free darasani. Kusema kweli wanafunzi wametupokea vizuri na sisi tunaenda nao vizuri.
Asante sana. Mmekuwa mkitoa wito kwa jamii kwamba kuweza kutoa ushirikiano kwenu, lakini kuwaunga mkono juu ya elimu hii ambayo mmekuwa mkiendelea kuitoa. Kuna watoto ambao watakuwa wanawatazama ambao labda hawajafikiwa na elimu hii. Kwa haraka haraka tukianza hapa kwa Sergeant Musa, mtoto anayekutazama sasa hivi unamwambia neno gani au unamwambia nini juu ya usalama wetu kwanza?
Mimi ninamwambia kwamba kwa vile anacheza na watoto wenzake, kwa wale ambayo basi waliovuna kwetu sisi basi wachukue na wafanyie kazi, lakini vile vile basi hata kama tuseme kama anasoma skuli za sekondari nini za serikali za primary, kama bado basi atamani au awasubiri, iko siku basi tafikia, au kama hata private basi anaweza kumwambia basi mwalimu wake wa skuli kama kuna kitengo cha usalama wetu kwanza kinasomesha mambo mema, na sisi basi tunatakiwa tufanye nini tukipate hicho kipindi au tukipate basi au walimu ili vipi watufundishe yale ambayo wanafundishwa nini watoto wetu wale kwa mtaani.
Asante sana. Nikirudi kwako Koplo Hassan hapo.
Haya, mimi ni kwamba kuna vitu vimerahisisha kazi.
Ndio.
Wahitaji wanaotakiwa wapate hii elimu ni wengi sana.
Ndio.
Na ndio kwanza tunaanza kuwafikia. Kama ulivyosema, kuna wengine wanatamani tuwafikie lakini bado. Sasa mimi niwaambie kupitia wazazi wao, sawa? Lengo la sisi kufika katika vyombo vya habari kwamba tunajua kuna wengine hatujawafikia, lakini tutapofika katika vyombo vya habari, maanake mzazi ana uwezo wa kuipata, sawa, hichi kipindi akakaa na mwanawe na akamwonyesha kwamba kinachoendelea dhidi ya polisi, usalama wetu kwanza ni hiki hapa. Kwa hiyo atajifunza kupitia television, na wakati huo tutakapomkutia atakuwa tayari, sio jambo geni, atakuwa tayari amesha kujua ni akina nani kupitia television. Kwa hiyo na nawahimiza wazazi wasichoke kufuatilia vipindi, sawa, na wakivipata manake wawakusanye watoto wawaonyeshe na wao wawaongezee neno.
Mi nashukuruni sana kwa wakati wenu na naamini tumejifunza mengi sana, na naamini hata mtazamaji ambaye amekuwa akitazama atakuwa amepata kitu, hata kama hajafikiwa basi amejua nini maana ya utii. Mtoto anapoambiwa fanya utii, basi naamini atakuwa ameelewa maana halisi ya utii, na mtoto pia ambaye amefanikiwa au amepata nafasi ya kuangalia kipindi hiki, basi atakuwa amejua nini maana ya utii, nini natakiwa nitii na wapi nisitii. Mi nishukuru sana kwa wakati wenu na kwa somo lenu zuri, na naamini bado tutaendelea kuwa na nyie zaidi na zaidi. Na mtazamaji, na hicho ni kipindi cha Polisi Wetu, lakini tulikuwa tuna polisi kutoka katika kitengo cha usalama wetu kwanza chini ya ofisi ya polisi jamii hapa visiwani Zanzibar. Na leo tumezungumza kuhusiana na somo la utii, kwa sababu katika somo hili la usalama wetu kwanza kumekuwa wanatoa masomo mengi. Kwa hiyo leo tukawa tumelenga somo la utii, na naamini mtazamaji ambaye labda umekaa na familia, lakini pia mtoto ambaye umekuwa ukikitazama kipindi hiki, naamini umejifunza nini maana ya utii, wapi unatakiwa ufanye utiifu, lakini na nini ambacho hutakiwi kukifanyia utiifu ili kujilinda wewe na kujiepusha na mambo ambayo yatakudhuru. Niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Naitwa Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.